Mradi huu ni muhimu, ni muhimu kwa serikali, ni muhimu kwa nchi, kwa sababu unalenga hasa katika kujenga uwezo wetu kama nchi kuhakikisha kwamba vyombo vya moto na magari yanayotembea katika barabara zetu vinakuwa na viwango na salama. Mradi huu una impact nyingi zaidi ya kukagua. Sote tunafahamu ajali za barabarani zimekuwa zikigharimu maisha ya Wazanzibari wengi sana. Aina ya vyombo vya moto vinavyotembelea katika barabara zetu havina viwango vya ile roadworthiness wanaita, kutembea katika barabara zetu. Sasa mradi huu unaenda kuondoa hiyo kero au kutibu hilo tatizo, kwa maana sasa tunaenda kuwa na uhakika kwamba magari yanayotembea au yanayoingizwa hapa nchini kwa ajili ya kutembea kwenye barabara zetu yana roadworthiness, kwa maana yanakidhi viwango tulivyoviweka na kwa asilimia kubwa yatapunguza ajali za barabarani. Kwa hiyo ni mradi muhimu, lakini pia kama nilivyosema mradi wa awamu ya pili pale unalenga sasa kuleta ufanisi. Tumesikia maelezo, mradi huu utawaleta wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za bima, za kifedha, za kodi na nyingine, waweze kuwa hapa pamoja kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo wananchi nao waingizaji wa magari wasiwe na wasiwasi, ile nenda rudi, nenda huku, nenda mtaa ule, chukua gari kwa ajili ya kupasisha tu gari, tatizo hilo litakuwa historia, kwa sababu mitambo itakayofungwa hapa ina uwezo wa kukagua gari kidijitali.
Kituo hichi kitakuwa sio kituo tu cha ukaguzi wa magari, lakini tunajenga kituo jumuishi ambayo ni zile service zote au huduma zote ambazo zinahusiana na ukaguzi wa magari tunataka kuzifanya hapa. Maanake tutaweka hapa kituo cha huduma ya fedha, wenzetu wa ZRB watakuwepo hapa, lakini wenzetu wa insurance watakuwepo hapa, lakini pia wenzetu wengine ambao wanataka kuungana na sisi katika kituo hichi cha jumuishi watakuja kufanya hapa. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa sana ni kwanza kuondoa zile changamoto za kwenda kwenye ofisi nyingi ili kuweza kupata huduma za ukaguzi wa magari. Lakini pia matarajio yetu makubwa sasa hivi tunataka kwenda kuhakikisha vyombo vya moto vyote ambavyo vinaingia nchini na viko nchini tunavikagua na vinakuwa katika kiwango cha kimataifa. Kwa kituo hichi ni kituo kama unavyokiona ni kituo kikubwa sana, kina uwezo wa kukagua magari 300 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea kituo hichi ndani ya mwezi mmoja inayokuja kituo hichi kitakuwa kimekamilika.
Jumla ya shilingi milioni 819,880,905 pamoja na VAT. Kiwango ambacho kimeshakuwa certified mpaka sasa hivi ni milioni 100, kwa maana certificate zile za maombi ya pesa namba 1 na namba 2 ni jumla ya shilingi milioni 374,454,886.35 pamoja na kodi. Kiwango kilicholipwa cha advance ambayo ni 20% ya gharama yote ya mradi ni jumla ya milioni 163,976,181 pamoja na ongezeko la kodi thamani. Lakini jumla ya gharama zote zilizolipwa mpaka sasa hivi ukijumlisha na hiyo advance payment ni jumla ya shilingi milioni 538,431,067.35 pamoja na kodi.